Nikupe fakti zangu bure, nikupe busara zangu bure, ukaishi vyema kwenye mziki wako na keria yako ya mziki na maisha yako kwa ujumla.
Okay, tunashukuru sana Mr. Pimbi, tunashukuru sana mzee wa busara, tunashukuru sana mzee wa fakti kwa hayo ambayo umesha mshauri Anjella. Malkia alikuwa aliyekuwa kwa Harmonize, lakini kwa sasa yupo huru. Wanasema yupo huru, anaruhusiwa kusajiliwa sehemu yoyote kama ilivyokuwa kwa mchezaji, akiwa huru anakwenda klabu yoyote, au sio?
Kabisa kabisa, Anjella yuko huru, basi awe mtulivu katika kipindi hiki. Ni kipindi ambacho kwanza simshauri akurupuke kwenye kusaini ama kwenda sehemu kokote. Hapana, asikurupuke, atulize akili kwanza, ajipe muda.
Au unaweza kawa meneja yake.
Mimi hapana, sijawahi kufikiria kuwa kumanage msanii wa Bongo Flava. Hapana, sina experience hiyo. Unajua kumanage mtu unahitaji uwe na uzoefu wa kutosha, utaalamu wa kutosha, labda huko mbeleni, lakini kwa sasa hapana.
Lakini wa Bongo Movie.
Bongo Movie wapo nashika vijana wengi. Wapo na vijana wengi nawashika, nawapa connection, wanashuti huku, wanashuti huku. Kwa huko ni sehemu ambapo ndo career yangu ilipo na connection yangu ilipo. Nina connection kubwa sana kwenye Bongo Movie. Kwa mimi kumsaidia msanii kwenda kushuti mahali kwangu mimi ni jambo jepesi sana.
Tunashukuru sana kwa time yako.
Shukrani sana.
Vipi mpenzi mtazamaji wa channel yetu, kama kawaida bwana, siku leo ni siku adimu sana na pia ni siku ambayo tumekutana na Mr. Pimbi kwa mara ya kwanza kwa mwaka 2023. Mambo mengi yamezungumzwa, lakini kwa sasa tunaanza upya. Bwana Mr. Pimbi, mambo vipi?
Mambo fresh mzee baba.
Heri ya mwaka mpya.
Asi tunamshukuru Mungu kwanza kuona mwaka mpya, na wale wote ambao wamefanikiwa kuona mwaka mpya tunapaswa kumshukuru Mungu, lakini tuwaombee dua wale wenzetu ambao wametangulia kabla ya kuona mwaka mpya, Mungu awalaze mahali pema peponi, lakini tuna Mungu awapunguzie adhabu za kaburini. Lakini ukiachilia mbali wale ambao wametangulia, wapo ambao mwaka umewakuta wakiwa ni wagonjwa, aidha wakiwa nyumbani kwenye vitanda ama wakiwa hospitalini wamelazwa. Kwa hiyo nao pia tuwaombee dua kwa Mungu kwamba mwaka huu mpya, mwaka 2023, hatimaye wasimame na waendelee na majukumu yao.
Asante sana, nadhani wameipokea na Mwenyezi Mungu ataweza kuwapa ahueni warudi kwenye hali zake za kawaida.
Amen.
Okay, Mr. Pimbi, kwa mwaka 2023 tumeupokeaje kwanza?
Haya, tumepokea vizuri. Tumepokea vizuri kwa sababu 2022 umeisha vizuri. Yaani umeisha ukiwa na vibe nzuri. Kwa hiyo 2023 tumepokea vizuri, bado tunaendelea kupambana. Kwa hiyo ni Januari wanasemaga ngumu, lakini kidogo naona Januari sio ngumu kama ya miaka yote, kidogo imeanza na ulaini kwa sababu unakuwa umemaliza Krismasi, umemaliza na mwaka mpya. Kwa sisi wasanii umepata show, umefanya show, huwezi ukasema Januari mbaya. Ukisema Januari mbaya, basi wewe umeshindwa kubalance mambo yako. Lakini hata kwa mfanyabiashara na mfanyakazi, Januari ikiwa inaenda Disemba mpaka Novemba, Novemba mpaka Disemba, kwa nini usijipange ukiwa unajua kabisa Januari ni mbovu? Ujisetiseti ili upate akiba ya kutosha. Januari inavyokuwa mbaya, basi wewe una backup ya kutosha. Kwa na imani Januari hii inaweza ikawa haina kelele nyingi.
Januari hiyo nasema haina kelele nyingi kwa sababu ushapata show Zanzibar Januari kabisa na ukafanya vizuri, ndio maana wanasema kwa upande wako hakuna kelele.
Of course nimepata show mbili Zanzibar. Moja ilikuwa ni ya Krismasi, nyingine ilikuwa ni ya mwaka mpya. Kwa hiyo ni jambo la heri sana, ni jambo la kumshukuru Mungu. Nilikuwa na show Burundi, lakini kwa bahati mbaya imekufa. Kwa hiyo yote pia ni mambo ya kumshukuru Mungu. Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu nimemaliza mwaka 2022 kwa kishindo.
Bwana, hongera sana kwako.
Shukrani sana.
Okay, kwa mwaka 2023 nadhani watu wamejipanga kama ulivyojipanga wewe. Nataka tupangie listi ya wasanii ambao unahisi watakuwa bora sana kwa mwaka 2023.
Mwaka 2023 watu wanatakiwa kumuogopa sana Rayvanny. Sana sana sana. Kwa nini? Angalia namna Rayvanny alivyoumaliza huu mwaka. Ameumaliza kwa kishindo kikubwa. Yaani ule usiku wa kuamkia tarehe 1 Rayvanny amechukua tuzo Nyingine tena best collaboration Marekani.
Jana anachukua tuzo za nje tu.
Ule wimbo wa remix Mama Tetema ambao amefanya na Maluma umechukua tuzo ya best collaboration. Kwa ameumaliza yani saa 6 usiku wakati mwaka unaisha 2022 inaingia mwaka 2023, Rayvanny anaumaliza mwaka na kuingia mwaka.
Babake anasema bwana, Rayvanny amekuwa bilionea kwa sababu amesaini madili mengi ya bilioni bilioni kwa mwaka 2022. Unahisi ni kwa nini hali Diamond Platnumz anamkubali sana Rayvanny?
Nadhani Rayvanny sio kumkubali tu kwamba Diamond anamkubali Rayvanny. Rayvanny ni mtu ambaye yuko very smart, hana uswahili ndani yake, hana uhuni, ni mtu ambaye anafuata protocol, ni mtu ambaye kwake hekima na busara vimetanguliza kuliko tamaa ya vitu vidogo vidogo, sababu kama Rayvanny angeamua fujo basi angeweza kutrend na yeye, umeelewa, kwa kupitia kuto kufanya kazi na WCB angeweza kutrend Rayvanny, lakini ameona kuachana na WCB isiwe sababu ya mimi kutrend na kuanza kumtukana Diamond ama kuikashifu WCB. Natakiwa nitoke in peace way, natakiwa nitoke kwa amani, na ndio maana umeona leo Diamond Platnumz anakaa na msifia Rayvanny, ni kitu kizuri na tunakipenda, na ndio maana umeona leo hii Rayvanny ana wimbo wake amemshirikisha na Amin Diamond Platnumz Nitongoze, na moja ya nyimbo ambazo zimefunga mwaka na zimefungua mwaka na zinaendelea kutesa. Na mimi nataka nikwambie Nitongoze itaendelea kutesa mpaka mwisho wa 2023.
Unahisi ni kwa nini Diamond Platnumz anamsifia sana Rayvanny kwa kiwango alichonacho, tofauti na kipindi ambacho alikuwa na Harmonize? Kwa nini anamsifia sana Rayvanny kuliko Harmonize, kwamba kwa sasa hivi hata Harmonize ni msanii mkubwa?
Rayvanny anajua kujishusha. Rayvanny anajua namna ya kuishi na watu. Unajua kwa mtu ambaye hajawahi kukaa karibu na Rayvanny anaweza akapata ukakasi kwenye hiki ninachokisema. Lakini mimi pia nakaa karibu sana na Rayvanny na Udeizi. Kwa hiyo naona namna alivyo. Umeelewa? Rayvanny ni star mkubwa sana. Lakini anampa nafasi ya kumsikiliza mtu yoyote.
Hana shobo.
Hana shobo kwamba sasa we Pimbi we nani? We Pimbi comedian unakuja unaniambia mimi 1 2 3 4 5. Mwingine atakusikiliza pale afu atakupuuza, lakini Rayvanny unamuona ukimshauri kitu anasikiliza na anakifanyia kazi. Kwa hiyo ni msanii ambaye unajua wasanii wengi wameivaa ile character ya usanii. Ndio maana katika familia akitokea mtu ambaye ni msanii, ukifanya jambo utasikia yule msanii mwacheni, mwongo mwongo, mjanja mjanja. Yaani ile character ya usanii imewavisha mpaka wasanii ambao hawana ujanja ujanja. Kwa hiyo Rayvanny anapokuwa kwenye kazi ya sanaa anaifanya kazi ya sanaa ipasavyo. Anapokuwa nje ya sanaa anavua sanaa yake, anaishi katika jamii, anaishi kijamii. Hiyo ndio tofauti ya Rayvanny na wanamuziki wengi ama wasanii wengi nchini Tanzania. Na ndio maana unaona inakuwa ni rahisi kukubalika na kila mtu. Unamwona Diamond Platnumz anashindwa kuvumilia mpaka anamuongelea Rayvanny. Sio jambo rahisi kuwa tayari wewe umetoka WCB alafu bado Rayvanny, I mean Diamond Platnumz akuongelee kwa mema. Kwa hiyo tafsiri ni kwamba Rayvanny ni mtu mzuri, ni mtu ambaye anajua kuishi na watu, ni mnyenyekevu, ni msikivu, ni mtulivu, hana maisha ya ajabu ajabu.
Na hiki ndicho ambacho anakifanya kwa sasa.
Of course, na ndio maana Diamond mwenyewe kwa kinywa chake ametamka kwamba ukitazama moja ya wasanii ambao wamechukua tuzo nyingi sana mwaka 2022 amemtamka Rayvanny. Kwa hata kwa kinywa chake yeye mwenyewe Diamond Platnumz amekiri na kukubali kwamba yeye mwenyewe hajachukua tuzo nyingi zaidi ya Rayvanny.
Anamuogopa.
Anamheshimu na anamkubali kijana wake.
Okay, tumemaliza mwaka 2022 na kukaribisha mwaka 2023 vizuri, lakini pia kulikuwa kuna tetesi ndani ya WCB kwamba wataweza kuwasaini wasanii ambao watakuwa wanaongeza kwenye kundi lao, lakini mwaka umeisha hivi hivi. Na pia kulikuwa kuna tetesi kwamba Diamond Platnumz alifuatwa na Marioo. Marioo akamwambia bwana, Nataka kusainiwa kwenye lebo yako, naomba unisaini. Lakini mwisho wa siku Diamond Platnumz bwana akamkataa, akasema wewe kwa uwezo wako una uwezo mkubwa sana. Unahisi Diamond Platnumz anafuata vigezo gani kuwasaini wasanii kama alimkataa kumsaini Marioo?
Diamond anafuata vigezo, anazingatia uwe mwandishi mzuri, anazingatia melody zako, anazingatia vocal, uwe na vocal nzuri, umeelewa? Lakini moja ya vitu ambavyo Diamond anavizingatia ambavyo watu wengine hawavijui ni nidhamu. Nidhamu ya kazi, nidhamu yako katika jamii inayokuzunguka. Ndio maana moja ya interview yake alisema kwamba ili mimi nikusaini, nazingatia vitu vingi sana kabla ya kukusaini. Na kuhusiana na swala kwamba alitangaza atasaini wasanii wapya na hajawasaini, juzi amezungumza kwamba tayari wameshawasaini, lakini wamewaweka kwenye academy. Hiyo academy ni kama academy ya mchujo. Kwa wale vijana waliosainiwa wanachujwa, lakini mbali na kuchujwa wanafundishwa namna gani ya kuishi kisanii. Wanafundishwa namna gani ya kumaintain status zao. Kwa hivyo ni vitu ambavyo Diamond Platnumz anawafundisha nidhamu. Ni vitu ambavyo kabla hajaanza kuwapromote wale vijana na kuwaingiza kwenye system, kwanza anaanza kuwatengeneza ili waingie kwenye mfumo wake
Wajue kufanya kazi na Mondi.
kabisa, waingie kwenye mfumo wake, waishi ki WCB na wakifanya kazi wafanye kazi ki WCB. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo Diamond Platnumz anavizingatia. Na kwenye swala la Diamond Platnumz kusema kwamba alimzungumzia Marioo, of course ni kweli alimzungumzia Marioo kwamba Marioo alikwenda kumpigia magoti na nini. Mimi sitaki kuamini kwamba Marioo alienda kuomba kusainiwa na Diamond Platnumz. Mimi sitaki kuamini.
Marioo akakana bwana. Moja ya comment ambayo sasa hivi imekuwa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba Marioo amekana kwamba sijawahi kwenda kwa Mondi kuomba nisainiwe.
Mimi mwenyewe pia nilibisha. Nilibisha nilivyoona ile statement ya Diamond Platnumz, nilibisha, nikamwambia mtu niliyekuwa naye, nikamwambia Marioo hawezi kwenda kumlamba miguu Diamond Platnumz asainiwe under WCB, hawezi, kwa sababu mahala ambapo alipokuwa amefika Marioo ni mahali pazuri. Umefika stage uliokuwepo Marioo, wewe unaanza tena kumlamba miguu Diamond ya kusaini. Wakati huo huo kuna wasanii ambao ni wakubwa, kaka zako wakina Rayvanny, wakina Hamo wanatoka WCB. Huwezi kujiuliza swali jepesi kwamba kwa nini wale vijana wanatoka? Kama pale kuna neema na baraka na kuna mambo mazuri, kwa nini vijana watoke?
Ndio maana ikawa hivyo kwamba mimi sijaomba kabisa kusainiwa.
Kabisa. Ingawa naona kitu ambacho kinaendelea kwenye story ya Amin Marioo pamoja na Diamond Platnumz, huyu anasema aliomba ni msaini, huyu na anasema siwezi kufanya kitu kama hicho. Tafsiri hapa kuna trending ambayo wote wawili wanaitafuta. Huenda kuna wimbo mpya unaokuja baina ya Diamond Platnumz na Marioo. Kwa jicho langu la busara, jicho langu la fakti linaona hapa mbeleni Diamond Platnumz na Marioo wanachokifanya ni kupromoti ujio wa wimbo wao mpya, na sio kwamba wanachokifanya kina uhalisia ama kwa kile wanachojibizana kina uhalisia. Mimi sikubali na kataa, kwa sababu moja ya wanamuziki ambao wana heshima kubwa sana ni Diamond Platnumz. Sitegemei kuongea vitu vya ovyo kama vile. Tafsiri ni kwamba inawezekana alichokiongea Diamond Platnumz walishakipanga na Marioo, alichokijibu Marioo walishakipanga na Diamond Platnumz. Wanajaribu kucheza na akili zetu.